Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wazee wetu wa Tandahimba, viongozi wa dini, vikundi vya burudani mliopo, wanahabari, wana CCM na wana Tandahimba, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, nianze kwa kuungana na wengine kumshukuru Mungu kwa kutujalia rehema zake leo na tuweze kukutana hapa Tandahimba kwa madhumuni tuliyoyakusudia ya kuomba kura kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nishukuru sana uongozi wa mkoa na wilaya, Chama cha Mapinduzi na serikali kwa maandalizi mazuri sana ya ziara yangu na mikutano ya aina hii. Lakini niwashukuru sana wana Tandahimba, ndugu zangu wa Mahuta na Chikongola kwa kuja kwa wingi namna hii katika mkutano huu. Hii ni ishara njema kama walivyosema kwamba Chama cha Mapinduzi kina wenyewe hapa Tandahimba. Asanteni sana. CCM oye! Ndugu zangu, leo ni siku yangu ya pili ndani ya mkoa wa Mtwara kama alivyosema mwenyekiti, na leo niko hapa Tandahimba kwa madhumuni yale yale ya kuomba kura. Lakini kabla sijaendelea na uombaji wa kura, naomba niwape salamu za Mheshimiwa Rais ambaye ndiyo mgombea wetu wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgombea Dr. John Pombe Magufuli anawasalimia sana na anawashukuru sana kwamba mmempa ushirikiano mkubwa na imani kubwa ndani ya miaka mitano tunayomaliza, na ni matumaini yake kwamba mtamshika mkono na mtampa ushirikiano mkubwa miaka mitano tunayokwenda nayo mbele. Lakini pia amenituma niwapongeze pongezi mahsusi kwa shule yetu ya sekondari ya Tandahimba, Tandahimba High School, kwamba ni shule ambayo imekuwa ikifanya vizuri na inachukua nafasi nzuri kimkoa, lakini pia kitaifa. Hongereni sana. Ndugu zangu, nilisema kwamba mapokezi haya ni ushahidi sana kwamba Mtwara kwa ujumla, kwa sababu kila ninapokwenda hali ni kama hii. Hii inaonyesha kwamba Mtwara kwa ujumla imeteua viongozi au wagombea wazuri na inaleta kila matumaini kwamba Mtwara itaunga mkono serikali yake vizuri katika safari yetu ya maendeleo. Na labda nikwambie tu kwamba au niwaambieni kwamba kwenye suala la maendeleo CCM hakuna mbadala, ni maendeleo kwenda mbele. CCM oye! Sasa ndugu zangu, nizungumze nanyi kidogo. Ndugu zangu, mchakato wa kutafuta wagombea wetu umemalizika. Katika maeneo yenu haya mlichagua jinsi mlivyoweza, lakini uchujaji umekwenda kwenye ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na baadaye umekuja kwenye taifa. Kwenye ngazi ya madiwani mmerudishiwa madiwani mliowateua au mliowachagua. Lakini katika ngazi ya ubunge, halmashauri kuu ilifanya maamuzi mengine katika baadhi ya maeneo. Na haya hatukuyafanya kwa Tandahimba peke yake. Kama mtakumbuka vizuri, ni majimbo mengi ambayo wale vijana wetu waliokengeuka wakaenda upande mwingine, walipoamua kurudi, tuliwarudisha wagombee kwenye majimbo. Tumefanya hivyo kule Tunduma, tumemrudisha Silinde aliyekuwa Chadema, sasa anagombea kwa CCM. Tumefanya hivyo pale Shinyanga mjini, Kwa Katambi ambaye alikuwa Chadema, sasa anagombea kwa CCM. Tumefanya hivyo kwa Tandahimba, kwa Katani ambaye alikuwa CUF, sasa anagombea kwa CCM baada ya maamuzi yake ya kurudi. Tumefanya hivyo kwa pale Ubungo, Kitila Mkumbo alikuwa Chadema, sasa anagombea kwa CCM. Tumefanya hivyo kwa Tarime, Mwita Waitara ambaye alikuwa Chadema amerudi, sasa anagombea kwa CCM. Kwa hiyo hili siyo jambo la ajabu ndugu zangu. Na kwa nini tumefanya hivyo? Vijana hawa walipokuwa upande wa pili walifanya uharibifu mkubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi. Walivuta vijana wengi sana upande wao. Tukawaambia rudini, tunawarudisha na tunaomba mkatengeneze mlipo paharibu. Na ndicho kinachofanyika na ndicho tulichokiona leo hapa. Katani huyu ana kazi sasa ya kurudisha vijana aliokuwa nao kule ACT na upande mwingine, awarudishe waje Chama cha Mapinduzi. Na hiyo ndiyo kazi anayoifanya sasa, na tumemrudisha aje kutengeneza pale alipopaharibu ili wote sasa tuende pamoja. Najua sana na nataka nimpongeze mwanangu Dr. Tahir. Amefanya vizuri na ametokea wa kwanza ndani ya eneo hili. Lakini nikwambie mwanangu, kazi za kukutuma ndani ya serikali hii ni nyingi sana. Endelea kufanya kampeni, fanya Tandahimba ishinde, tutakutuma kwenye serikali. Tulia, fanya kampeni vizuri. Asante sana na kushukuru mwanangu kwa utulivu. Mshike mkono mwenzio, nendeni pamoja. Vijana wake na wako waende pamoja, tushinde Tandahimba. Kazi za kukupa ziko nyingi sana dokta. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nirudi kwenye shughuli za maendeleo. Ndugu zangu, tukiangalia ilani ya uchaguzi ya miaka 5 inayokuja, ndani ya Tandahimba kuna mambo tumeyagusa maalum kwa Tandahimba. Na nianze kwenye miundombinu ya barabara. Kilio kikubwa ni barabara hii inayotoka Mnavita kuja huku. Nataka niwahakikishie barabara imo ndani ya ilani ya uchaguzi na tutaijenga kwa kiwango cha lami. Barabara ya Mtwara Tandahimba Newala kilomita mpaka Masasi kilomita 210. Tayari tumejenga kilomita 50, kazi inaendelea kwenye kilomita 160 zilizobakia, barabara itajengwa. Lakini pia niwahakikishie kwamba tunaenda kuimarisha mfuko wa TARURA ili mfuko ule uweze kufanya kazi kujenga barabara za ndani kama mlivyolalamika hapa kwamba kwa mji huu wa Tandahimba ni mji wa zamani, lakini barabara haziko na lami, barabara chache sana ndio zenye lami. Kwa hiyo TARURA tunakwenda kuiongezea fedha ili wafanye kazi hiyo. Kwa upande wa maji, pamoja na mafanikio tuliyopata ndani ya Tanzania au nchi yote, lakini bado tunajua kuna changamoto kwa baadhi ya majimbo, lakini changamoto kwa mkoa wa Mtwara. Ndani ya mkoa wa Mtwara tunajua majimbo ya Nanyamba na Tandahimba na Newala bado kuna tatizo kubwa la maji. Lakini niwaambie kwamba serikali yenu imeweka miradi ya 49 yenye thamani ya shilingi 30.4 bilioni, sio milioni, bilioni, ambayo inapeleka maji kwa wananchi. Tumefanikiwa kiasi, lakini lazima nikiri bado tuna kazi ya kufanya ndani ya Mtwara, lakini ndani ya Tandahimba. Hapa Tandahimba ipo miradi inayoendelea. Kuna mradi wa ujenzi wa maji ule wa Mkwiti kama ulivyosemwa, loti ya kwanza, sehemu ya kwanza. Ina maana Mkwiti tutafanya awamu ya kwanza, tutafanya na awamu ya pili ili maji mengi zaidi yasogee. Lakini hii awamu ya kwanza tumekamilisha kwa 53%, tuko nusu, na waahidi tutamaliza, maji yapatikane, twende awamu ya pili na maji yataendelea kupatikana. Na kwa maana hiyo maeneo ya Libobe, Jangwani, Maheha, Mahuta na Chauma yatapata maji, au karibu mitaa au vijiji 41 vitapata maji tukimaliza mradi huu. Pamoja na utekelezaji wa miradi hiyo, najua bado kuna visima ambavyo vilichimbwa lakini havitoi maji. Nataka niwaambie kwamba tunajipanga kukamilisha miradi mikubwa ya maji inayoendelea nchini kote, lakini kwa hapa Mahita, Tandahimba na Nanyamba, mradi mkubwa wa Makonde tutaufanyia kazi ili utoe maji ulete maeneo haya mpaka Masasi. Ndugu zangu, kwa upande wa nishati kwa mkoa wa Mtwara, upande wa REA awamu ya tatu, nataka niwahakikishie ipo na inaendelea kufanya kazi. Kwa mkoa wa Mtwara katika vijiji 394, vijiji 394 tumeshaviweka umeme kati ya vijiji 785. Kwa hiyo kuna vijiji ambavyo bado havijapata umeme na kazi inaendelea. Lakini kwa upande wa Tandahimba kati ya vijiji 157 tayari vijiji 70 na tumebakisha vijiji 87. Nataka niwaahidi kwamba vijiji 87 vilivyobaki vitapata umeme. Lakini niwaambie pia kwamba, niwahakikishie kwamba umeme utafika vijiji vyote, lakini kuna changamoto ya kukatika katika kwa umeme kutoka Mtwara mjini hata maeneo haya mengine, umeme unakatika katika. Lakini niwaambie changamoto hii ifikapo mwezi ujao itapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu serikali yenu inakuja kufunga mitambo miwili ya megawati 4.3 kila mmoja, na iko katika hatua za mwisho za kufungwa, bado kujaribiwa na kuzalisha umeme. Sasa hivi mitambo iliyokuwepo ambayo ni michakavu inatoa megawati 12. Tukifunga miwili hii itatoa karibu megawati 8.6. Kwa maana hiyo Mtwara yote itakuwa na megawati 20 na matumizi ya Mtwara nzima ni megawati 16. Kwa maana hiyo kutakuwa na umeme wa ziada, na hivyo tatizo la kukatika umeme litakuwa halipo. Hata wale tutakaowaungia vijiji vingine watatumia umeme huu na tatizo litakuwa halipo. Kwa upande wa kilimo, ndugu zangu, masuala ya korosho yamezungumzwa sana na mwenyekiti na ameshatoa maelekezo au ufafanuzi wa fedha za korosho. Lakini kwa upande wetu serikali tunajipanga kwenye suala la kilimo kwa ujumla na hasa mazao ya kimkakati. Tunajipanga kuimarisha vyama vya ushirika na zaidi AMCOS zetu, kwa sababu AMCOS zetu baadhi zao ndizo zinazonyima haki ya wakulima. Malipo yakija, AMCOS wanafanya wanavyotaka, wanachukua faida ya kwamba wakulima wengine hawaelewi, kwa hiyo wanafanya wanavyotaka. Kwa hiyo tunachofanya sasa ni kuimarisha AMCOS zetu, lakini na vyama vya ushirika na mfumo mzima wa mazao stakabadhi ghalani, ili uweze kufanya kazi vizuri na wakulima wafaidi jasho lao wanalolitoa kwenye kilimo. Na katika hili jana nilitoa agizo kwa DC wa pale Mtwara mjini, lakini nataka nilirudie leo kwa DC wa Tandahimba kwamba kama kuna AMCOS yoyote, kama alivyosema mbunge, ambayo imedhulumu pesa za wakulima, naomba wahusishwe TAKUKURU ili fedha zile zirudi na wakulima wapate malipo yao. Ndugu zangu, kwa upande wa elimu, nina furaha kuambia kwamba serikali yenu miaka 5 iliyopita imeleta ndani ya Tandahimba bilioni 10, ndani ya mkoa wa Mtwara bilioni 12 ambazo zimetumika kwa msingi na sekondari. Lakini kwa Tandahimba peke yake kuna bilioni 6.2 zilizoingia ndani ya wilaya ya Tandahimba kwa ajili ya wanafunzi msingi na sekondari. Na nataka niwahakikishie kwa upande wa elimu tutaendelea kusomesha watoto wetu bila malipo msingi hadi sekondari. Lakini pia wanapomaliza kidato cha sita, watoto hawa wa wanyonge wanatakiwa kwenda kusoma chuo kikuu. Hivyo basi tunajiandaa kuongeza fedha nyingi za mikopo ili watoto hawa waende wakasome vyuo vikuu badala ya kutegemea fedha za wazazi wao. CCM oye! Kwa upande wa afya, ninajua kwamba Tandahimba kati ya tarafa 7 zilizopo ndani ya jimbo la Tandahimba ni tarafa 2 tu ndizo ambazo zimepata vituo vya afya. Lakini ilani yetu ya uchaguzi inasema tunaendelea na hiyo kazi. Tutakuja kujenga hospitali za wilaya 98. Kati ya hizi lazima moja ije Tandahimba. Lakini pia tutaendelea na ujenzi wa vituo katika kila kata. Kwa hiyo ndugu zangu, ni subira ndiyo inayotakiwa hapa. Maendeleo ni hatua. Tusingeweza kufanya Tanzania yote kwa pamoja, lakini wengine wameanza, wengine wanafuata. Tunaomba subira yenu, tutakuja kujenga afya Tandahimba na watu wote watafaidika. Kwa upande wa afya hiyo hiyo, kuna suala la bima ya afya. Ndugu zangu, tunapoumwa sasa na kama hatujavuna korosho, unapokwenda hospitali kubwa una wasiwasi wa malipo utakayoyakuta kule. Lakini tunajipanga na mfumo mzuri ambao kila Mtanzania atakuwa na bima yake ya afya. Unapokuwa na matatizo makubwa, ukienda hospitali kubwa, kipande chako cha bima ya afya kitabeba mzigo wa gharama. Kwako wewe ni kununua tu kipande, lakini mzigo wa gharama za afya, iwe 300,000 iwe 1,000,000, bima yako itakubebea, na hakuna Mtanzania atakayekosa kutibiwa kwa sababu hana pesa. Haitawezekana. Mradi una kipande chako cha bima ya afya, utapata matibabu unayoyahitaji. Ndugu zangu, niseme tena kwa ufupi, nadhani kwa upande wa sekta hizi za kijamii nimemaliza, lakini sasa niingie kwenye eneo la kuomba kura, au labda kabla hapo niangalie changamoto zilizoletwa kwangu, na naona changamoto zote nimeshazizungumza isipokuwa changamoto ya Tandahimba kuwa mji mdogo. Ndugu zangu, mambo yote yanaanza kwenye halmashauri yenu. Miaka 5 iliyopita halmashauri yenu ilikuwa na mchanganyiko, ilikuwa na mawazo ya kugongana. Wengine wanasema twende, wengine wanasema turudi. Kwa maana hiyo imeshindikana baadhi ya changamoto kutekelezeka, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kumpa silaha adui yake ili ampige nazo. Mliamua kuweka mpinzani, nasi tukapingana nanyi, isipokuwa kwa yale ya muhimu ambayo Mtanzania lazima apate. Lakini sasa mkituletea Kahtani huyu, mkituletea ndani ya CCM, mkituletea rais CCM, mbunge CCM, madiwani CCM, nataka kuwahakikishia maendeleo yenu Tandahimba yatakwenda kwa haraka kama yalivyokwenda pale Nanyamba. CCM oye! Kwa maana hiyo, suala la mji mdogo lazima lianze ndani ya halmashauri yenu. Halmashauri ikubaliane kwamba sasa Tandahimba tunataka kuwa mji mdogo. Wakikubaliana wao wanalipeleka wilayani, wilaya inakwenda mkoa. Sisi serikali kuu likifika kwetu tunaangalia vigezo. Kama Tandahimba imekidhi vigezo, hatuna tatizo Tandahimba kuwa mji mdogo. Kwa hiyo naomba mjipange vizuri, mupangane vizuri kwenye halmashauri, muliangalie hili halafu mtuletee ili tuliamue. Tandahimba oye! Mji mdogo oye!
Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.